Zetu hapa Kijitonyama katika viwanja vya Posta. By the way, show kubwa ya Serengeti Premium Lager, vibe ilikuwa ni kubwa. Diamond Platnumz ametoka kwenye stage sasa hivi, joto limekuwa limezidi katika kiwanja hichi. Niko na Sara hapa ambaye Diamond Platnumz amemtambulisha kwa mara ya kwanza leo, na yeye ni sababu ya Diamond kumwandikia ule wimbo wa Nenda Kamwambie. Natumai umeona kwenye stage ya Bongo 24 tumekuwekea hapo. Nazungumza naye Sara pia kwa mara ya kwanza, atuelezee ilikuwaje. Habari yako shemeji?
Salama.
Zima?
Mzima.
Kwema Sara?
Kwema.
Bwana, kwanza uwathibitishie mashabiki kuwa ni wewe ulioimba ule wimbo Nenda Kamwambie.
Sio wimbo, nimeandikiwa album nzima.
Sara.
Yeah, eh. Muulizeni Nasibu vizuri.
Kwa kipindi hicho mlikuwa wapi?
Tulikuwa tuko pamoja ndo anatoka, kwa hiyo albamu yake ya kwanza ndo akaandika nyimbo hizo zote kwa feeling zake za mapenzi.
Ulikuwa unampa nini Sara kwa wakati huo? Ulikuwa unamuonesha upendo wa aina gani?
Mapenzi tu ya kawaida. Hamna chochote. Na pengine labda tu alinipenda.
Unajisikiaje leo Diamond kwa mara ya kwanza amekutambulisha mbele ya mashabiki zake na ameelezea kwamba wewe ni sababu ya yeye kuandika zile nyimbo?
Sio mara kwanza, Nasibu akifanya hata interview zake karibu nyingi, akiulizwa mwanamke gani uliwahi kumpenda anasemaga Sara, na watu wengi walikuwa wanatamani kuniona kwamba iwe Sara iko wapi tumuone, lakini labda nilikuwa busy kwa wakati ule na maisha na nini vitu kama hivyo. Yeah. Na ule uoga, mimi sio mtu wa kupenda sana mambo ya kamera na nini.
Ilitokea nini sasa mpaka leo Sara na Diamond mpo pamoja?
Tulikuwa tunatembea bado tuko vijana, bado wadogo, kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kutafuta maisha kwa njia yake. Hivyo, kwa hiyo mtu yeyote, yani kwa umri ambao tulikuwa tuko nao, kila mtu alikuwa anatafuta njia yake ya kutoka, kila mtu alikuwa anatafuta maisha kwa njia yake na nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho mimi na Nasibu hatujai kutukanana na kuachana kwa vibaya, hivyo.
Ila mkionana salamu nini fresh?
Kama ulivyoona pale, kama ulivyoona ameniona akaimba Sara I miss you na nini, hatujai kuwa na ugomvi. Mimi ni fani wake mkubwa na yeye anajua napenda nyimbo zake. Nimemsupport sio leo, long time, yani nimemsupport toka anaanza, anafanya show Billicanas wapi, atanitumia message, Sara njoo leo naimba, nitawachukua rafiki zangu hata 10 wangapi, tunaenda kumwangalia. Yeah.
Kwa hatua hiyo ilipiga kitu gani unakumbuka kwamba hichi nilimsaidia Diamond katika ukuaji wa muziki wake tukiwa tupo kwenye mahusiano?
Mimi nimemkuta Nasibu anaimba.
Okay.
Nimemkuta tayari anaimba, anajua kuandika na mashairi yake na kila kitu. Cha kumsaidia labda ni ile uwepo tu wa Sara pembeni, nikimkwaza anapata feeling, akikasirika anaandika nyimbo nzuri. Na kama hivyo nimekwambia nilikuwa namsupport akienda kuimba, alikuwa akifanya show sehemu lazima tu ananitumia message, Sara njoo nafanya show sehemu fulani, nawaita rafiki zangu, tunaenda tunamshangilia. Leo naujua sijui station fulani, nawaambia watu, yani kitu kama hivyo. Yani nilikuwa namsupport hivyo, yani twendeni nini hivyo yani. Yeah.
Kitu gani labda kwa kipindi hicho ulikuwa kwa Diamond unaona Diamond, kwa nini unafanya hivi bana? Ilikuwa kinakukwaza?
Nasibu anaga mauzi. Yani muulize mwanamke yoyote wa Nasibu, ana mauzi, ni mjinga kwanza kwenye mapenzi. Uwaga anapenda, akipenda mwanamke anamfanyia kila kitu. Yani kila kitu, yani ile kila kitu ambacho unajua mwanaume anatakiwa kufanya kwa mwanamke wake, kumdekeza na nini, hana mauzi. Hana mauzi, labda uongo uongo tu. Ingawa yeye anasema mimi nimemfanyia vitu vingi, ila hata yeye kuna vitu alikuwa anafanya ambavyo mimi sijai kusema. Labda uongo uongo, lakini hana mauzi. Hana. Hana.
Uongo uongo upi sasa?
Uongo tu wa mapenzi. Yaani ile uongo tu unaelewa, yani anakudanganya kitu na unakuja unajua.
Alikuwa ana cheat.
Kucheat lazima. Wewe Nasibu si unamjua alivyo. Ana cheat toka zamani. Ya, ila alikuwa ananipa kipaumbele sana. Yaani hata wanawake zake alikuwa anawaambia mwanamke wangu Sara na nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata alikuwa akilala labda simu yake ikiita Ikipigwa mimi nikipokea hata kwa bahati mbaya, utasikia hata kama ni mwanamke anasema nani Sarah, sorry, yani vitu kama hivyo. Yeah.
Alikuwa anaheshimu uhusiano.
Alikuwa anaheshimu.
Sawa sawa. Katika safari hiyo ya mpaka sasa hivi, kitu gani utuambie kuhusiana na Diamond ambacho pengine mashabiki hawajui kuhusiana na yeye wakati mko pamoja?
Wakati tuko pamoja ambavyo navijua kumuhusu,
Ambacho mashabiki si ni ngumu sana kukitambua.
nafikiri wanavijua vingi. Nasibu anapenda sana kuimba kama hivyo, na ndo mmeona anapenda sana kula ubwabwa na marage, anapenda yani sana, yani sana. Mimi najua anapenda sana kula na kulala, anapenda sana kulala, akikaa tu hivi anapitiwa. Hivyo ndo ninavyovijua. Sijajua kwa sasa hivi vitu gani ambavyo anavyo, lakini hivyo ndo najua.
Kabisa.
Yeah.
Unahisi kuna vitu vimebadilika labda?
Inawezekana kwa sababu long time hatuko pamoja. Inawezekana. Yeah, ila nafikiri sio kwa ukubwa, kwa sababu unajua tabia ya mtu inakuwa kama umri, eh? Haiwezi kubadilika, tabia ibadiliki, inakuwa. Kwa hiyo inawezekana amebadilika, yani tabia yake imekuwa. Yeah, Nasibu ana upendo, ana roho nzuri, mstaarabu, mpole, mpole. Nasibu mpole sana. Mcheshi, anapenda kuchekesha watu. Inawezekana imekuwa, ila na kaumalaya nako, yani anako. Hiyo tabia anayo. Hata mimi anayo.
Ilikuwa nakukwaza.
Siwezi kusema ilikuwa inanikaza, anayo. Yani anayo. Ingawa anaweza akajifanya mimi. Yani hivyo anayo tu, mimi najua anayo.
Mama Dangote alikuwa anakufahamu.
Wote, Mama Nasibu, wote familia nzima, kwa sababu nilikuwa naenda kwao. Kina Esma wote, Mama Romeo, Aunt Shani wote. Yeah.
Na mpaka sasa hivi labda ukaribu wowote?
Sio hivyo, labda kwenye kukutana, lakini sio hivyo kwa sababu kwanza mimi niko busy sana eh. Sitokeagi kwenye events nyingi. Mara moja sana, hata kwenye hapa watu wameshangaa. Baadaye nikaacha, nikasafiri na nini. Kwa hiyo
Jamani, mke wa bosi akalale.
siko pamoja, siko
Tunamaliza.
Mke wa bosi akalale jamani.
hatuonani sana kwa sababu siendi sana kwenye event.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaenda kumaliza Sarah, kitu gani sasa hivi kwa wanawake wa mwanamke wa Diamond Platnumz akiwa anakilalamikia hushangai, unahisi ndo vitu vyake Simba.
Mambo ya kuchiti sishangai. Simba hawezi kula mboga moja, namjua. Hivyo sishangai.
Sarah anafanya shughuli gani sasa hivi?
Mimi mfanya biashara, nauza nguo hivyo.
Okay, wapi unapatikana kwa ajili ya biashara yako kuleta wateja?
Mimi nakaa Magomeni.
Biashara yako iko wapi?
Niko Magomeni.
Sehemu gani?
Magomeni wanaita Kondoa.
Unauza bidhaa za aina gani?
Nauza nguo, viatu, yani vitu vya kike. Yeah. Watu waje wakaribia wanitafute.
Sarah, mimi nimefarijika kupiga story na neno kwa mashabiki zako.
Nimefurahi pia. Nawapenda, walikuwa wanatamani kuniona, kumjua Sarah. Sarah ndo mimi. Mimi na Nasibu tuko vizuri. Naonaga comments wanaandika kwamba Sarah mwenyewe yuko wapi, anauza vitumbua sasa hivi, ana maisha magumu. Sarah yupo, sina maisha magumu, naishi vizuri sana na familia yangu.
Of course ni tajiri mkubwa.
Yaani sina maisha magumu ambayo wao wanafikiria, hapana, sina. Na Nasibu niko naye vizuri, naonaga wanasema Sarah na Nasibu wakionana wasalimiane, hapana, hatukuwahi kuachana kwa ugomvi.
Nenda kamwambie.
Mapenzi tu. Kamwambie ndio mimi.
Bwana, huyo ni Sarah ambaye leo tumetambulisha on stage live hapa katika viwanja vya Kijitonyama. Diamond Platnumz anakuambia wewe ndo source ya kumwandikia ile ngoma, nenda kamwambie. Ndugu yangu, wekeni historia, watu hawachani kwa ubaya, watu hawachani kwa wema. Hakikisha kuna siku mpenzi wako anakuja kuheshimisha mbele za watu hata miaka 30 huko mbele. Mretu Mama na Bongo 24 the house of.